Kiukweli tumewagusa na furaha yao, upendo wetu ni furaha yao kama bango letu linavyojieleza. Lakini mimi nikiwa kama mama, nikiwa kama dada, kiukweli nimeguswa na nimesikitishwa sana na kitendo cha sisi wakina mama kuwatupa watoto, kuwatelekeza watoto. Ni kitendo ambacho sio kizuri kiuhalisia katika imani zetu zote mbili, lakini na katika swala zima la kijamii. Wewe kama mzazi, ni kwa nini uwe huna upendo uliokithiri kiasi kwamba ukafikia hatua ya kumtupa au kumtelekeza mtoto mazingira hatarishi, na ukiwa unatambua kwamba mtoto anatakiwa apendwe, alindwe na apewe haki zake stahiki? Kitendo kikubwa kilichonisikitisha katika siku ya leo ni taarifa aliyoitoa sista hapa, wanapokea watoto ambao wametelekezwa, yani mama kama mama ameamua kuzaa, amemaliza kumzaa mtoto anamtelekeza au anamtupa. Hivi wewe kama mwanajamii au kama mwananchi wa kawaida au kama mama, uchungu wa miezi 9 ambao wewe umembeba yule mtoto tumboni, inakuwaje kuwaje, yani unamwaje muaje mpaka unafikia hatua ya kwenda kumtupa yule mtoto au kumtelekeza sehemu ambayo sio stahiki, na unajua huyu ni mwanangu na hii ni taifa la kesho, kama serikali inavyotuambia kwamba watoto ni taifa la kesho. Kwa kweli kitendo hiko sio kizuri, na mimi binafsi ninakikemea na ninakilaani. Hapa tumekuta watoto 53. Tungetegemea watoto hawa kwa wale ambao hawana uhitaji maalumu ambao kwamba wazazi wao wamefariki, yani nazungumzia zaidi kwa wale waliotelekezwa na wale waliotupwa, awe na mama yake, alelewe, apendwe, lakini kutokana na sababu ambazo hata hatuzielewi kama ni afya ya akili au sijui kitu gani, labda jamii itasaidia kuelezea maelezo mengine, ni nini hasa, yani shida kubwa ni nini mpaka mwanamama unayebeba mimba miezi 9 ukamtupe mtoto wako au ukamtelekeze sehemu mtoto wako. Kwa kweli kina mama, natoa wito tubadilike na tuwe tumrejee Mungu, tuwe na hofu ya Mungu.